Yes, assalamu alaikum mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, matumaini yangu mzima wa afya. Nianze kwa kutanguliza neno moja ya kwamba kama ni chakula, pengine ndiyo muda na wakati mzuri wa kuweza kupakua na kuweza kula. Tarehe 16 ya mwezi Januari 2023, uongozi wa klabu ya Simba umetangaza rasmi kuanza kwa kampeni za uchaguzi wa klabu hiyo kwa ngazi ya mwenyekiti wa klabu pamoja na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Lakini pia tarehe 17 kampeni zikaanza rasmi. Lengo ni kuweza kuwapa nafasi wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuwakilisha endapo watapata huo wakati mzuri wa kuweza kuitumikia klabu bora Afrika Mashariki na Kati, lakini pia klabu ya 12 kwa ubora. Ondoa zote, ya 12 ni klabu ya Simba. Hii ni Simba Fans TV. Mimi naitwa Dos Santos Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Brazil. Nakwambia remember the name, enjoy the game. Michael Isaya nyuma ya kamera ndo ambaye anatumulika. Niko hapa na ambaye anagombania nafasi ya uwenyekiti. Nazungumza hapa na Advocate Moses Stewart Kaluwa. Anahitaji kuweza kugombea nafasi ya uwenyekiti wa klabu ya Simba. Mimi si mzungumzaji sana, kikubwa ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Nafasi ya mwenyekiti imepata huyu hapa. Aliko madarakani ni Murtadha Mangungu. Lakini pia leo hapa tunao nafasi ya kuweza kusikia mengi kutoka kwake. Lakini kabla sijaweza kuongea naye, ni kupe dondoo moja tu ya pale ambapo alipita. Kazi yake kubwa ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni mwanasheria. Amefanya hivyo takriban miaka 24. Kwa hiyo utahesabu pale toka 1998. Lakini pia ameshafanya kazi kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF, lakini pia makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, lakini pia ameshafanya kazi kama makamu mwenyekiti kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF. Lakini pia ameshakuwa makamu mwenyekiti kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba 19 hadi 2022, lakini akawa mwenyekiti mwenyewe wa kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba. Huo ni utambulisho mfupi tu. Yeye ndo ana mengi ya kuweza kutujuza nini ambavyo anavyo, nini ambavyo anawataka kuwapa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Huyu hapa Advocate Stewart Kaluwa. Twende tukazungumze naye, usituache mpaka pale ambapo tutaweka nukta ya maneno yetu. Kiongozi, habari yako?
Asante, mzuri, nashukuru.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Heri ya mwaka mpya.
Na kwenu pia.
Asante sana. Mtuambie kwanza kabla tujaenda kuzungumza hichi, familia ipoje, maisha pia yapoje? Da, kuna joto kweli kweli.
Tunamshukuru Mungu. Hali ya hewa Dar es Salaam ni baraka zake, na kwa kuwa tunaishi Dar es Salaam basi tumeshazoea kuna mvua, joto, uvuguvugu wa hali ya hewa, basi ni sehemu ya maisha yetu ya Dar es Salaam, tumeyazoea, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Sawa, nataka uniambie salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, pia utupe hapa kama shabiki wa kindakindaki wa klabu ya Simba, tupe salamu zozote ziende kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa uongozi wote ambao unaiwakilisha serikali ikiwemo nawe pia.
Kwanza ni kushukuru, nashukuru viongozi wetu. Bado Tanzania ni salama na Tanzania ina amani, hiyo ndio kikubwa. Wana dhamana ya kutuongoza, wasimamie yale ambayo ni utamaduni na imekuwa ni sehemu ya historia ya Tanzania. Ndio.
Asante sana mtazamaji wa Simba Fans TV. Nimetoka kukwambia hapa kwamba yeye ndo ana mengi. Hapo tulikuwa tunakupa chagizo tu ama mwanzo, introduction ya hichi tunachokwenda kuzungumza. Maamkizi ndio jambo muhimu, lazima tuweze kusalimiana na kuweza kujuliana hali hapa na pale. Twende sasa tukazungumze kiundani zaidi kampeni za uchaguzi wa klabu Simba. Kwanza nataka tuanzie siku ya jana. Jana ulipata wasaa mzuri wa kuweza kuzungumza siku yako ya kwanza. Tuambie kwanza nini ambacho kimekufocus mpaka ukachagua nafasi ya wenyekiti wa klabu ya Simba.
Kikubwa ni kama mwanachama mwandamizi wa Simba, kwanza ni haki yangu kikatiba baada ya kuona natosha kwa sifa kugombea nafasi ile. Cha pili, nimeutumikia mpira kwenye level za chini kidogo, kwa maana kwamba kama ulivyosema nilikuwa TFF, nilihudumu kwenye kamati ya uchaguzi kama mjumbe, baadaye nilihudumu kamati ya uchaguzi kama makamu mwenyekiti.
Nilihudumu tena TFF kama makamu mwenyekiti kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Nilifanya kazi nyingi za TFF kutengeneza kanuni za uchaguzi, za maadili na nidhamu. Nilikuwa kwenye hiyo kamati. Nilishahudumia tena TFF kamati maalum ya kupitia katiba za wanachama wake wote ili ziendane na mwongozo wa katiba mama ambao ulitolewa na TFF. Nimehudumu Simba kama makamu mwenyekiti wa kamati ya nidhamu. Nimehudumu kama mwenyekiti wa kamati ya nidhamu. Baada ya kupitia sehemu zote na kuifahamu Simba, nikasema sasa ni wakati mwafaka na mimi nitoe mchango wangu kwa sababu ya uzoefu wa kwenye mpira, mchango wangu kwa sababu ya taaluma ambayo nayo, nikasema basi sasa ni vema niwaombe ridhaa wana Simba na mimi niende nikatoe mchango wangu, waniamini, wanipe imani, na mimi imani hiyo nitairudisha kwa kuwatendea yale yaliyo bora kwa ajili ya mema ya klabu yetu ya Simba.
Sawa kabisa. Umezungumza kimapana zaidi lakini pia kiufundi zaidi wa kile ambacho watu wanahitaji kuweza kukisikia kutoka kwako. Nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya Simba sio nafasi ndogo, ni nafasi ambayo ni mtendaji pia wa klabu kiacha viongozi wengine wa klabu ya Simba. Tunataka tufahamu ilani zako, lakini pia nini ambacho umekibeba katika hiyo nafasi.
Ni nafasi kweli kama ulivyosema, nafasi ya kiongozi wa Simba, unazungumzia Simba Sports Club ambayo kimsingi ni wanachama. Simba inabebwa zaidi na wanachama. Mimi majukumu yangu si mapya, bali ni kuendeleza wenzangu walipoishia na kuboresha ambapo naona kama wenzangu hawakufanya vizuri kidogo baada ya kuangalia uongozi. Kimsingi mimi nitarudisha umoja na ushirikiano kwenye klabu ambao ni kama naona ni kilio cha watu. Nitahakikisha vile vile Simba tunarudi kwenye kuongeza idadi ya wanachama, manake kipindi kirefu kidogo hatujaandikisha wanachama. Tutarudi tena kufanya shughuli zetu kwenye makao makuu pale ya Simba Msimbazi. Vile vile kupitia mkurugenzi wa wanachama na washabiki ambaye kikatiba ndio mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, kuweka mikakati ya jinsi ya kuhudumia wanachama wetu, mikakati ya kuwa karibu na wanachama, mikakati ya kuzunguka nchi mzima kufanya engagement mzuri na wanachama kwa maana ya matawi na uongozi, kwa maana ya wilaya na uongozi wake, na mkoa na uongozi wake. Hayo ni mambo ya msingi ambayo nategemea kuyasimamia kama kiongozi wa Simba. Aidha, kama tunavyojua, Simba ina mfumo mpya kidogo kwamba ukiwa mwenyekiti wa Simba na wajumbe wanaochaguliwa kwenye mkutano mkuu ambao ni wajumbe wa bodi, tutaingia kwenye bodi. Kule bodi tutajitahidi sasa kwa kutumia weledi wetu kufanya bodi ifanye kazi kwa weledi wa hali ya juu. Tuhakikishe kama kuna nafasi za kwenye bodi hazijazibwa zizibwe kitaalamu, ili sasa tuendeshe mpira kwenye level ya kampuni kitaalamu zaidi, na majibu yapatikane kupitia utaalamu na uwajibikaji ureflect utaalamu, ambayo hiyo itakuwa ni jukumu letu sisi kama wajumbe wa bodi tukishirikiana na wajumbe wenzetu wa bodi wa mwekezaji kuifanya bodi imara, lakini bodi imara itazaa vile vile management imara ya kampuni ya Simba.
Klabu ya Simba ina wanachama milioni 20 plus, lakini pia ina mashabiki milioni 40 plus kwa hapa nchini Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, lakini pia Afrika kwa ujumla. Unaposema wanasimba hatuamuliwi jambo ila tunaamua wenyewe, muda ni sasa wa kuacha kulalamika, unamaanisha nini wakili?
Hiyo ni slogan ya uchaguzi kwamba mwanachama akisema matawi yamepoteza nguvu, viongozi wa wilaya wamepoteza nguvu, viongozi wa mkoa wamepoteza nguvu, hakuna engagement kati ya viongozi na wanachama, viongozi hawatembelei tena wanachama, viongozi hawakutani na makundi maalum ya wanachama. Hayo ni malalamiko.
Wakati ni sasa, tuache malalamiko, tufanye uchaguzi sahihi wa kwenye uchaguzi unaokuja, ili uongozi utuondolee yale ambayo unaona ni madhaifu kwa upande wa wanachama. Waache kulalamika, wachukue hatua. Mwisho wa siku wao ndio wenye waamuzi. Kulalamika haitaleta suluhu. Wafanye maamuzi ili kama nilivyosema, waniazime hiyo imani yao nikairejeshe kwa kufanya kazi kwa kutukuka.
Lakini umekuwa kwenye vichwa lakini pia kwenye midomo ya wanachama wengi wa klabu ya Simba, Advocate Kaluwa, Advocate Kaluwa. Emu tuambie pengine wategemee nini, kwa sababu inaonekana ni kama first priority kwa wao.
Wategemee yale ninayosema ndio nitakayotenda. Nitatembea na ninayosema, sitakwenda kinyume na ninayosema, na haya nitayasimamia kwa wivu mkubwa kuhakikisha yanafanikiwa. Wategemee mambo mazuri, lakini kikubwa ni engagement yetu kati ya wanachama na uongozi. Hatutatengeneza mfereji wa aina yoyote. Tutahakikisha viongozi wanaochaguliwa, mimi nikiwa mwenyekiti, wafanye majukumu yao kwa sababu wanachaguliwa kwa niaba ya wanachama. Ndio.
Lakini tukiangalia klabu ya Simba ina mwekezaji Mohamed Mo Dewji ambaye amekuwa na mchango mkubwa ndani ya klabu ya Simba katika nyanja mbalimbali. Pengine kwa kushirikiana na mwekezaji lakini pia na bodi ya Simba ya wakurugenzi, unategemea kufanya kitu gani kikubwa ambacho pengine wana Simba siku unaondoka unawaaga watasema kuna mtu alipita hapa akafanya kitu fulani tukanufaika sisi wanachama wa klabu ya Simba?
Asante. Simba kama ilivyo sasa hivi ni kampuni. Kampuni, unapokuwa kampuni ni biashara vile vile. Kwa sisi kama viongozi tuwezeshe kampuni itengeneze faida. Mwekezaji ajue kama alichowekeza anapata returns. Tujitahidi tu kama viongozi tutumie taaluma zetu, tutumie uzoefu wetu, tukishirikiana na management ya Simba ili Simba kama kampuni sasa ambayo kuna mwekezaji izalishe faida, na kesho hata mwekezaji akipata gawio hajui kwamba nimewekeza sehemu sahihi. Isiwe Simba ni sehemu ambayo mwekezaji anatumia financial muscles zake kubwa kuendesha huku haizalishi. Lazima tuondoe dhana ya kumfanya mwekezaji aumie tu kwa ajili ya Simba. Lazima sisi kama watu wa bodi tuhakikishe tunamsaidia Simba kampuni itengeneze faida, pamoja na kuleta furaha viwanjani, lakini kama kampuni itengeneze faida kuwe na gawio. Ili gawio uzuri mwekezaji atalipata na wanachama wa Simba ambao ni wanahisa kwenye kampuni nao wapate gawio.
Ukiangalia wanachama wana hisa 51 kama nitakuwa niko sahihi. Ya, ukiangalia wana nafasi kubwa ya kuweza wao kama wao kujitegemea, kwa sababu club hizi kubwa watu wanategemea sana mwekezaji. Pengine ukipewa nafasi ya mwenyekiti, tunaiona Simba ikijitegemea na mashabiki kuweza kutengeneza kipato chao, lakini pia kuto kutegemea sana pesa ya mwekezaji.
Ni kweli washabiki ni nguzo muhimu kwa wapenzi na wanachama, wapenzi na washabiki ni nguzo muhimu kwenye maendeleo ya Simba. Ni vile ni chanzo kikuu cha mapato. Fikiria Simba iweze kukua na wanachama milioni 5 wanaolipa ada zao kila mwaka. Sijui kwa hesabu ya haraka haraka utaniambia ni kiasi gani. Lakini fikiria kwamba una wanachama milioni 5 wanalipa 12,000 kila mwaka. Fikiria umesajili washabiki milioni 5 kwa mwaka. Ukawapa kipindi cha mpito kwamba baada ya muda fulani watakuwa wanachama. Hawa wakupe labda miaka 3 kipindi cha mpito, wakupe 30,000 kama ada. Fikiria utakusanya kiasi gani ndani ya miaka 3. Kwa hiyo ni mambo ya kushirikiana kama viongozi, kufikiria kama viongozi. Tuna unlock vipi? Tuna tap vivyo potential ya wanachama na washabiki. Ipo hii yenyewe inaweza kuwa ni chanzo kikubwa sana cha mapato kwa timu yetu. Tutafanya kazi kama timu moja, tutashirikiana kama timu moja ili haya ambayo yako mbele yetu yalete matokeo chanya.
Hii inawezekana mkiwa na dhamira ambayo iko sahihi.
Sawa, kuna kitu ambacho nataka tu nikuulize alafu unijuze kwa upana zaidi. Tunategemea sana ama tunaona sana ni kama consistency, ni kitendo cha mwendelezo kuona katika kipindi cha uchaguzi mwekezaji ndio ambaye anashughulikia masuala ya fund kwenda kuwasajili wale wachezaji. Pengine katika uongozi wako unapopata nafasi, je, tutaona ukicontribute na uongozi kuweza kuambia mashabiki kama tunamhitaji mchezaji fulani tumpate, haina haja ya kumtegemea mwekezaji afanye hicho kitu?
Hapana, nafikiri njia sahihi ni kuweka mazingira klabu ijitegemee, tumpumzishe hata mwekezaji kupata headache ya usajili, vitu kama hivi. Nimesema mfano rahisi, tukifanya engagement ya wanachama, proper engagement ni sosi kubwa ya kipato. Na Simba core business yake ni mpira, na vile vile ina fan base kubwa sana. Wanachama hawa hawa ndio wenye timu yao vile vile. Kilio chetu kitakuwa kikubwa tukishirikiana na watu wa masoko. Jamani, tutumie nafasi ya wanachama wetu kuchangia timu yao, wala sio kwa kusema tunataka kusajili mchezaji, wakichangia ada zao, kukiwa na njia sahihi za kukusanya michango ya wanachama na washabiki, naamini Simba itakuwa na pesa nyingi na itakuwa sustainable. Tunapambana kuwa na sustainability ya timu ili kupunguza makali kwa mwekezaji, kwa sababu mwekezaji naye binadamu, asije akachoka. Sisi Simba ni wakati sahihi tumsaidie, tumuonee na huruma kama viongozi. Tusiende kuangalia tunamwachia tu anabeba mzigo mzito. Usiseme huu mzigo mzito mwachie aendelee nao. Ifike sehemu to break even, tukisha break even basi timu iende kujitegemea.
Tukiangalia klabu ya Simba ni klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati, naweza kusema ni klabu ya kwanza kwa ukubwa, lakini pia ni klabu ya 12 Afrika kwa ubora. Tunaiona klabu ya Simba ikifika wapi kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia kwenye uhusiano wa kimataifa endapo utapata nafasi ya kuweza kuitumikia, mwenyekiti wa klabu ya Simba?
Ni mbali sana. Mimi ni mmoja, lakini mimi napenda kufanya kazi kama timu. Ukishirikiana na wenzako kutimiza malengo ni rahisi zaidi. Kama historia inavyosema, Simba imefika kwenye group stage mara nyingi, imefika robo finali mara nyingi, hapatoshi. Kwenye level ya uongozi kama timu na hapa hapatoshi. Tunataka nusu finali au finali au kombe lenyewe. Na mwekezaji muda wote, hiyo ndo dhamira yake. Anasema nataka nione Simba ikichukua kombe la Afrika. Hiyo wakati anawekeza sana, nataka nione Simba ikichukua kombe la Afrika. Ni wajibu wetu kama viongozi kuishi na kutembea ndoto hiyo ifanikiwe ndani ya kipindi cha uongozi wetu. Kwa maana hiyo tutafanya kazi kama timu, tutaweka mikakati pamoja kama timu, na mikakati ilikuwa ni washirikishaji. Nimesema tutashirikisha wanachama sana kwenye hili, kwa sababu wao ndio wadau namba moja wa kujua Simba ifanye nini, tunakwenda wapi na tunakwenda hapo kwa njia gani. Hilo tutalifanya kwa wivu mkubwa kuhakikisha ndoto za mwekezaji na ndoto za wapenzi wa Simba sasa hivi na Afrika Mashariki jumla zinatimia.
Sawa, sasa huu ni uwanda wako wa kuweza kuzungumza na wanachama wa klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Simba. Waombe kura kile ambacho unakihitaji, Mungu akufanyie wepesi, lakini pia na kitu ambacho wanapaswa kuwa nacho juu yako ni kipi?
Wanachama wenzangu wa Simba, nimekuja mbele yenu, naomba mniazime imani yenu. Imani yenu haitapotea bure. Nitarudisha imani ya kwenu kwa utendaji uliotukuka, kufikia na kukidhi matarajio yenu. Najua kiu ni kubwa, matarajio ni mengi. Haya matarajio ya kwenu yatapatikana kwa kunipa kura zenu. Hizi kura zenu nikazifanyie kazi na nipitie kwenye matarajio yenu kupitia kura zenu, ili tuipeleke Simba mbele zaidi na zaidi, mafanikio yapite haya mafanikio ambayo tunayo sasa hivi. Naomba kura zenu wanachama wenzangu.
Neno la mwisho kwa mashabiki, lakini pia kwa kupata nafasi hii.
Niwashukuru kwanza kwa kunitembelea. Washabiki, Simba ni ya kwetu. Hatuna sababu ya kulalamika. Uzuri tumejiwekea demokrasia ya viongozi kila baada ya miaka 4.
Nyinyi mtaamua kwamba tunataka tuache kulalamika. Nyinyi mtaamua kwamba tunataka tuendelee kulalamika. Kwangu mimi uwanja ni wa kwenu, jukumu ni la kwenu. Fanyeni maamuzi sahihi kwa viongozi ambao tunakuja mbele yetu, mwape ridhaa ambao mnaona watafaa na kuwavusha kutoka hatua mliopo kwenda hatua nyingine. Asante sana.
Asante sana, ndio maneno ambayo anafunga Advocate Stewart Moses Kaluwa. Nakwambia kitu kimoja ya kwamba utamu wa mua ni kitu ambacho hata ukichoma katika moto ule utamu unabaki. Hiyo ndo ladha ya mua. Maneno mazuri ambayo ameyazungumza Advocate Moses Stewart Kaluwa. Huyu anagombea nafasi ya wenyekiti wa klabu ya Simba. Nafikiri umesikia sera zake, ilani zake, lakini pia mambo mengi kutoka kwake ambayo yatamfanya wewe mwanachama ukiweza kumpa kura yako ya ndio kuweza kutumikia, lakini pia kubwa ambacho anakiomba, anakuomba wewe muweze kumwazima ama kumkopesha imani. Anapopata nafasi basi imani yako atairudisha. Uongozi wa klabu ya Simba umeweka rasmi uchaguzi, umeweka rasmi ufunguzi wa kampeni, na hivi sasa tupo ndani ya kampeni. Kila mtu ambaye ametajwa katika uongozi kwamba anagombea atafikiwa, haachwi mtu. Hii ni Simba Fans TV. Hatuwezi kumwacha mtu aende mwenyewe, lazima tuweze kuwa naye bega kwa bega. Lengo ni kuhakikisha klabu ya Simba inafanikiwa 100% katika utendaji, si ndani tu ya klabu, hata nje ya klabu. Ndicho hichi ambacho sisi tunafanya. Dos Santos Samis Jayara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, na kuhusia kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Michael Isaya nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine tutakwenda kuzungumza na mtu mwingine. Unataka kumfahamu ni nani? Endelea kufuatilia Simba Fans TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.